Ambao ni Mafi DJ, bila kumsahau mzee mkubwa kwa jirani hapa anamuita Kitenge Library kutoka Lindi mjini pale karibu na soko kuu.
피해자 3명 모두
경찰이
Kina Penguin, kina Lazy Studio, njia panda Mtwavila na wengine kibao tazidi kuwataja huko mbele.
그런 거 아닙니까?
사건의 세
Basi mauaji ya kutisha ambayo yalikuwa yanafanywa na mtu mmoja, alikuwa anasema sheria lazima ifuate mkondo.
죽이고 살리는
Wananchi ni kama haki ni kama maji na sheria lazima ifuate mkondo.
법이 제 역할을 못
Mwisho wa siku polisi waliweza kumkamata, lakini kunalo tukio moja ambalo tulikuwa tumebaki nalo ambalo la binti mmoja ambaye aliweza kuuawa kikatili katika jengo moja,
천천히 한번 둘러보세요.
na siku nifuata ile jengo ilikuwa ni kwa ajili ya maonyesho rasmi, na watu walimkuta binti amekufa kwenye kabati,
사장은
봐야 될
na wakaitwa askari wa kitengo cha NCI, National Crime Investigation. Moja kwa moja ilianza upelelezi mapema zaidi ili kubaini mambo, huyu muuaji ni nani, adhibitiwe. Hasa kazi yao kubwa wa watu ni kupeleleza kesi zile nzito nzito ambazo zimeshindikana. Sasa hebu tuanzie hapa walipokuja askari wa NCI. Pelelezo unaendelea, polisi wako busy. Binti akamuuliza jamaa, kwa nini muuaji amechagua ile eneo?
용의
Wakasema ni kwa sababu ni eneo ambalo halina ulinzi kamili.
모델하우스
Watu wengi wana sehemu ya maonyesho zote, show house, nyumba za kuonyesha za maonyesho zinakuwa hazina ulinzi maalum kwa sababu wanaoingia ni wengi, wanaotoka ni wengi.
CCTV 건축 사실상 오픈된
Kwa hiyo ndio maana huyu mtu alichagua sehemu kama hii kuja kufanya mauaji. Swali la kwanza, lakini hawajui kwa nini aliua.
않을까요?
Wakati upande wa pili, Profesa Lina alikuwa anazungumza na binti Nayong.
받을 수 있는 사람들은 의외로
Anasema najua nyumba kama haya yanakuwa na password rahisi ili kila mtu aweze kuingia, na mara nyingi inakuwa ni 000 au 1234. Yaani hizi ni password ambazo kila mtu huwa anaweza kuzifahamu. Kwa kuwa ni nani na nani aliingia hapo, waliingia watu wengi sana kwenye jengo. Kwa kujua hasa aliyesababisha kifo cha binti ni nani bado ni ngumu, maana ni jengo la maonyesho. Umeona ngoma hii? Haikuwa hoteli, ilikuwa ni jengo la maonyesho ambapo password zake ni rahisi, kila mtu anaweza kuingia. Na maana mtu huyu analielewa ile jengo vizuri mno, ni mtu mwenyeji wa muda mrefu kwenye ile jengo la maonyesho. Na jengo lilikuwa limekwisha kuzinduliwa na ni fedha nyingi za serikali za wananchi zilitolewa.
음식을 먹.
Walipopima chakula ambacho marehemu alikula, waligundua kabisa kumbe kabla marehemu kufa aliweza kushiriki chakula cha pamoja na huyo muuaji, na baada ya kumuua alimhifadhi kabatini. Akakaa siku nifuata tena, basi watu wakakuta. Kitu kingine ambacho waliweza kugundua wakati wakiwa katika ule uchunguzi wa kina, binti anasema inaonekana muuaji alimpiga binti ghafla kichwani na akadondoka hapa chini. Sasa ilipaswa damu ikutwe hapa chini, lakini muuaji alideki nyumba nzima, hawakukuta hata tone la damu, kiasi cha kwamba ilisababisha polisi na watu kutokugundua mapema mpaka walipokuta maiti kabatini.
사건 현장은
Sasa wakati wale walikuwa wanajadili kule, huku nao wanajadili kivingine. Yaani unaambiwa timu iko vizuri sana, inatumia mahesabu makubwa, wanatumia muda mwingi kutafakari.
피해자
Katika utafakari bana unaweza fanya vitu vikubwa sana. Huku wanasema kuna tukio kama lilitokea kama mwezi siku chache zilizopita.
근데 반면 2차 사건 현장은 어떤 범행의 흔적도 없이 깔끔하게 통제돼 있고.
Na hili tukio wakilitazama pia wanaweza kufanisha na baadhi ya matukio mbalimbali ya kesi walizoweza kuwahi kufuatiliaga. Kuna kesi nzito nzito ambazo hawa watu tunajua walishaifuatiliaga. Sasa hili tukio kidogo linataka kufanana na tukio la mtu mmoja ambaye alikuwa akiua watu kwa kusababisha ajali za gari, kwa kupiga bunduki kama unakumbuka.
이후에 이 살인의 느낌을 잊지 못한 범인이 계획적이고 조직적인 살인을 저지르는 경우는 종종 있는 케이스죠. 예전
Kesi kama ya Mr. Jangitai, yule ambaye alikuwa anashoot watu kwenye gari. Nafikiri unakumbuka huyu jamaa alikuwa fetu. Kwa hii kesi inafanana naye kwamba huenda mtu amesongwa na mawazo au vitu vingine, lakini bado hajapata kubaini zaidi. Sasa wanasema wiki moja kabla tukio la mauaji kuna jambo kama hili linalofanana kwa binti moja inaitwa Park Jin-sang, alikuwa na miaka 28. Binti huyo alikuwa anafanya kazi Message Center, kampuni moja hiyo, na siku moja alikamatwa na kuingiza katika showroom, yani nyumba ya maonyesho kama hivi vitu tukio la mauaji. Lakini kwa bahati mbaya inaonyesha ubinti alipigwa sana, ila aliponyoka mikononi mwa huyo adui na akakimbia, hivyo hakuweza kuuawa, na alipatiwa matibabu na ubinti akapona.
Sasa huenda akimpata, huenda aliyempiga ubinti siku hiyo na huyo alofanya mauaji vijuzi ni watu wawili ambao wanafanana. Ni mtu mmoja huyo huyo. Sasa ili wapate uhakika, basi wamtafute ubinti wapate details au maelezo sahihi kuhusiana na jinsi siku alivyokamatwa na kupigwa.
가능성도
Hatua zinafanyika chapchapu, wale wanakwenda kule, lakini huku wengine bado wanazidi kufanya uchunguzi. Wanakuta bafuni maji safi kabisa alikuwa ameandaliwa. Hii inaonyesha muuaji baada ya kuua alikuwa ni mtu aliye relax kabisa. Akaandaa maji, akaoga, akalala, akaondoka zake asubuhi, huku maiti iko kabatini bila wasiwasi.
추정
Kwa hivyo wanahisi kwamba hili jambo limetendeka baina ya 12 mpaka saa 1. Ni tukio ambalo lilitendeka usiku majira saa 10, jioni saa 12 kuelekea saa 1, kitu kama hicho.
시체를 싱크대에 그대로 방치하고
Sasa wanasema mtu wa namna gani anaweza kumua mtu na kumweka kwenye kabati la sinki, alafu yeye akaendelea kuoga, akaenjoy maisha bila wasiwasi, na baadaye akadeki huku ndani asibakize hata tone la damu.
자신의
완벽한
Ni mtu wa namna gani huyu?
그런 환상이나
Walizidi kuumiza kichwa na kufikiri kwa kina, pengine si mtu wa kawaida. Tuwezi kufanya kitu kikubwa namna hii, eti asiache hata tone la damu na bado aoge fresh asubuhi aondoke.
보기 싫었겠죠.
Polisi wanaumiza kichwa.
더럽혀졌다는 게.
Naona bwana alipiga usafi kabisa bila kwere. Baadaye akalala vile fresh tu. Lakini tuliona kwamba kuna namna walitumia madawa kulevya. Basi huku nao wamekuja katika nyumba ya huyu binti. Huyu binti anaitwa Park Jinsan.
있어요.
Ana umri wa miaka 28, alinusurika kufa baada ya kipondo kikali wiki moja kabla ili tukio.
지금까지
Sasa tukio lake likafananishwa hasa na ili tukio la mauaji, maana yote yalifanyika katika majengo ya maonyesho. Yaani majengo yanakuwa ni majengo ya shirika.
감사합니다.
Walimkuta mama alikuwa bado hajapona fresh, kwanza kumsalimia, kama tunajua ni vigumu sana kutoa maelezo, lakini tunaomba tusaidie, pole sana kwa waliokusibu. Pia mama na mtoto wake mdogo hakupenda mwanae asikie ile story, basi ilibidi amtume kama mwanangu, nenda kanunue samaki hapo nje.
앞에 엄마가
Kama sitakuletea na wewe mama eh. Kama sasa ilimradi tu kumtoa mtoto asisikie kile kitakachozungumzwa au atakachokisema.
그날
Mama anasema hiyo siku ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kupokea simu kwamba nahitajika kwenda kufanya kazi, na anasema alikuwa anahitaji kazi kwao, alielekezwa majira hayo angeliweza kupata kazi, yani angekuja kujitambulisha baada ya kupata kazi. Lakini pia mwanae alikuwa na matatizo ya kifua kwa ajili ya baridi. Basi anasema alikuja majira hayo, hata mwenyewe hakuwa vizuri sana. Kacheki address ilikuwa nimwelekeza katika jengo hili. Ikawa ni show house, yani nyumba ya maonyesho kama unavyoona. Siku zote hizi nyumba za maonyesho zinakuwa zina watu wengi, kwa password yake ni rahisi. Wanaojua ni wale wanaokaa pale. Anasema alifika pale kulikuwa hakuna mtu, afu ni majira kidogo ya jioni jioni.
어떤
Anasema ghafla akaja mtu amevaa kapero, amevaa kofia. Yule mtu akanitokea mbele yangu, akaniambia nimfuate. Akanishika mkono akawa ananikokota. Mwisho akarudisha pale, akawa ananipeleka huko ndani. Sasa kwa mimi nina shida zangu, sikujali, ila alipofika tu hata sio mbali namuuliza maswali, akaanza kunioshea. Chapa, piga bila sababu tu yani. Anaangalia huko anapiga mateke. Kuna mtu anayeniona, kuna fala anakuja, anamrudia mwanamke, anampa. Eh bwana. Mama anasema hawezi kuhadisia, alipigwa kipigo cha mbwa.
곳에서